Kuna kitu nataka nikwambie leo, usikubali kwenye maisha yako kwa namna moja aidha nyingine kukatishwa tamaa kwenye maisha. Unaweza ukapoteza kila kitu kwenye maisha, lakini usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kuvunjwa moyo, usikubali kukaa chini na kuona kwamba yote yamekwisha. Mtu asikudanganye. Nimepitia kwenye hali ngumu, kwenye maisha magumu, ambapo najiona kwamba watu wote wamekuacha, watu wote wamekukataa, hata marafiki uliowapenda, uliowategemea, uliowaamini, unajiona kwamba uko desert. Lakini katika hayo mambo yote nimeyapitia, sijawahi kata tamaa. Walioniacha waliniacha, na waliobaki walibaki, lakini sijawahi kata tamaa. Usije ukakata tamaa kwenye maisha yako, iwe kwenye biashara, iwe kwenye idea zako, kwa kazi yoyote, kwa huduma, kwa chochote unachokifanya kwenye maisha. Hata unapokuwa mgonjwa, unaona kwamba watu wanakuja kuambia kweli, leo wewe unakufa, ukipita leo. Usikubali wala usiwasikilize. Tumaini ni kitu ambacho kinakupa nguvu ya kusonga mbele. Tumaini ni kitu ambacho kinakuongezea maisha, kinakuongezea nguvu. Usikubali kukatishwa tamaa kwenye maisha yako. Kubali kuanza tena, kubali kupoteza, lakini kuwa tayari kuanza tena kwenye maisha. Nikitazama nchi ya DRC Congo, vile watu wanavyokimbia kila siku vita, watu wanaonyesha kwenye mitandao ya kijamii wamepoteza hivi, wanaishi hivi, lakini hatujawahi kata tamaa na hatutakuja kukata tamaa kwa sababu tuna DNA ambayo inatuidentify kama watu ambao hawakati tamaa na wala hawakubali kushindwa. Na kwa sababu ya hivyo, Mungu anatusaidia kila siku na anaendelea kutuonesha kesho nzuri. Kwenye maisha yako iangalie kesho nzuri, usiangalie kesho mbaya. Waliokuumiza wamekuumiza, umevuka, pita, songa mbele. Waliokuacha walikuacha, endelea, songa mbele, lakini never, never, jamais usipoteze tumaini kwenye maisha yako. Tumaini ni kitu ambacho hutakiwi kukipoteza kwenye maisha yako.